Naamini mtazamaji utakuwa uko tayari kujifunza kitu kipya kupitia Tips of the Day. Leo nitakufundisha jinsi ya kufunga scarf kwa kutumia mitindo tofauti. Karibu sana. Kwanza chukua scarf yako ilaze chini. Kunja mikunjo hii. Baada ya hapo, chukua scarf yako, uzungushe katika shingo yako, funga fundo moja. Hilo hilo fundo basi tumia upande mwingine kuweza kupitisha scarf yako. Look, tunayo beautiful necktie scarf. Kingine unaweza ukachukua ring yako ukaingiza kwenye scarf. Hapo inaonekana necktie scarf inakuwa iko perfect. Hii unaweza ukavaa kwa simple t-shirt au jeans. Na aina nyingine ya kufunga scarf, chukua ile ile scarf yako, zungusha katika shingo yako, alafu funga pande zote mbili kwa pembeni. Look how it look like. Ama kwa hakika inapendeza. Hebu tuangalie style nyingine ya kufunga. Hii inaitwa necklace scarf. Chukua scarf yako, ikunje mara mbili, funga pande zote mbili. Hakikisha unaifunga vizuri. Haya sasa, pitisha kwenye shingo yako. Baada ya kupitisha hapo sasa, igeuze iwe nje badala ya kuwa ndani. Unaona ilivyotokea? Hii ni maalum kwa casual work. Unaweza ukavaa kwa simple t-shirt au unaweza kutembea pia, unaweza ukavaa ukiwa unaenda shule, kama wanaokwenda shule pia unaweza ukatumia hii. Vile vile unaweza ukachukua hivyo hivyo ulivyoifunga ukaipitisha kwa mbele namna hii. Hiki kipande ambacho kimefungwa basi kiingize kwa ndani. Wow, that's nice. Endapo utahitaji kuvaa skafu hii kama necklace, zungusha pande za chini za skafu yako, izungushie shingoni kwako. Hakikisha mpaka hauwezi kuziona tena zile pindo za skafu yako. Now unayo skafu yako kama necklace. Unaona inavyoonekana? That's perfect. Na hii ni ile ambayo naipenda sana, inaitwa scarf purse. Sometimes unaweza ukawa unahitaji pochi kwa kuweka vitu vyako vidogo, kwa mfano simu, necklace, wallet na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukatumia scarf endapo utahitaji kufanya hivyo na ukaitumia kama pochi. Angalia hii. Weka vyote kwa pamoja. Alafu funga pindo za scarf. Hakikisha unaifunga vizuri kwa ulinzi. Chukua pande zingine zile mbili zilizobakia, zifunge pia. Now umepata beautiful scarf purse. Unaweza ukaibeba hivi. Ya, inapendeza. Unaweza ukatembea nayo ukiwa beach, unaweza ukaweka vitu vyako, au pia utakapoona kwamba umechoka unaweza ukatumia scarf kutengeneza pouch. Lakini wakati mwingine unaweza ukaona kwamba ni shida kuvaa hii scarf. Unaweza ukaitumia kama urembo kwenye pochi yako. Angalia hii. Kunja pande zote mbili, alafu funga kwa pamoja. Chukua upande wa pili, pitisha kwa chini. Hakikisha scarf yako inatengeneza pande tatu kwa mfano huu. Alafu zungusha kwenye pande hiyo ya mwisho.
Baadaye shika hapa katikati, vuta kwa upande huu, unaona inatokea kama rose. Basi hapo unaweza ukafunga kwenye pochi yako. Umetengeneza decoration kwenye pochi yako kwa kutumia hiyo hiyo scarf. Inapendeza kwa kweli ukiiangalia. Tofauti na kuishika mkononi, unaweza ukafanya hivi pia. Unajua scarf unaweza ukatengeneza top. Chukua necklace yoyote ambayo uko nayo nyumbani, vaa. Chukua upande mmoja wa scarf yako, funga kwenye necklace yako. Inatokea kwa mtindo huu. Baadaye chukua pande mbili ya funga nyuma mgongoni kwako. Hakikisha unaifunga kwa nguvu ili ikae vizuri. Upande huu wa chini hakikisha unaingiza ndani. Angalia ilivyotokea. Beautiful scarf top. Inapendeza. Yeah. Kama umependa hii basi nitumie message kupitia email address, message kupitia namba za simu hizo hapo. Yeah, Tatiana Celestine ndo jina langu. Good luck.